Nakuru Diocese Archbishop Cleophas Oseso has acknowledged the sadness the death of Pope Francis has caused the world. He has elaborated that his dying during the Easter season has huge significance to the Catholic Church.
Kipindi cha Pasaka kwetu kama Wakristo ni kipindi ambacho kinatukumbusha mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, na kwamba Baba Mtakatifu pia ameaga katika kipindi hiki ni dhihirisho ya kuweka matumaini yetu kwake Mungu na kuonesha kwamba kifo hakina ushindi.
Oseso says the Pope's high focus on peace talks has vastly touched the world.
Hivi juzi pia katika mwongozo wake kanisani alianza safari ambayo ilikuwa inaitwa safari ya kisinodi. Na katika safari hiyo alitaka kutuonesha kwamba sisi ni kitu kimoja na tunapaswa kuendelea kushirikiana katika safari hii ya umishonari. Na alisema ni nafasi ambayo anataka kusikiza zaidi, sio kusema. Anataka kusikiza wale watu pale chini wanasema nini.
Mombasa County's Martin Kivuva says that despite hope that the Pope will recover, Catholics have accepted God's fate. Kivuva has, however, clarified that Pope's sentiments on the same-sex marriage were misunderstood and the global clergy had a different stand on the same.
Kuna watu walikuwa wanashinikiza jambo hilo kupitia wajumbe wao au katika mwamko wa mambo leo katika nchi mbalimbali wanaosukuma ndoa za jinsia moja. Kanisa kwanza tulisikanusha hilo, na baadaye hata tulipokuwa na mikutano wengi waliomba radhi kwamba ilieleweka makosa.
Maria Wainaina from Murang'a Diocese has asked Kenyan political leaders to emulate the character and the teachings of the Pope.
I would want to take this opportunity to call on the Catholic community everywhere here in our country and in the whole world to take calm, to be calm at this time that the church will be looking for a new leader.
Edward Mulwa, Kitui's diocese, has said the Pope has taught the world to stay faithful, strong and resilient in times of tribulations, teachings everyone should emulate.
Amevumilia katika mateso, amevumilia katika ugonjwa, na hayo inatuonyesha mambo ya kuvumilia. Kuna mambo mengine ambayo ametuonyesha hasa kuwapenda wale ambao hawajiwezi, maskini, na kuonyesha watu wawafikie.
In a statement, Bishop Muheria of Nyeri Diocese has urged Kenyans to pray and practice good deeds during the mourning of the Pope. Fathers in Machakos have also joined hands to pass their condolences. They have said, though the news of Pope's passing are devastating, they have faith that Pope Francis has rested in heaven.
Ni jambo la huzuni, lakini kwetu ambao tuko na imani kwamba tuko humu duniani lakini tutaondoka duniani hii, kwetu ni kusema amepumzika, amepumzika, anaenda kwa Baba.
Mombi Wambogo, K24 TV.